Tuko na brother Dottomagari aka sasa hivi tunamuita meneja mambo.
Wadogo zangu karibuni sana.
Asante sana mjomba.
Wazima.
Ah, Mungu ni mwema sana. Mwenyewe unasema Mungu ni fundi.
Leteni mtu.
Miti shamba kabisa.
Imani mganga Mungu tu.
Kabisa. Mjomba bwana, tukupe hongera kwa sababu mara ya mwisho tulikutana pale kwenye mwembe pale chini, tulikuwa na kijiji cha wasanii. Watu wamecomment sana, tukaona si mbaya tukufate tukupe ujumbe wa watu ambao kwenye mitandao ya kijamii wanahitaji.
Wanasemaje binadamu?
Wanasema kile ambacho umekifanya ni kitu kikubwa sana, uendelee nacho.
Kuwapokea watu ambao akili ziko tofauti usifanye mchezo. Ndio maana hata mimi nawaheshimu siku zote, nawaambia nawaheshimu madokta, nawaheshimu wanasheria na walimu. Walimu wana kazi kubwa sana mashuleni.
Ndio.
Hata kama walimu waliotufundisha sisi, wapewe kipaumbele, wafanyiwe hata birthday.
Kwa nini mjomba?
Walimu walionifundisha mimi mpaka nikaelewa, afanyiwe birthday.
Kwa hiyo kuna consistency ya uendelezaji wa kile ambacho mjomba ulikianzisha.
Tunaendelea.
Umeona, tunaona lugha sasa hivi mtandaoni huko amechafuka na ametokea hapa kwako.
Ngoja nikwambie, ndio Mungu tunavyopenda. Waonyeshe watoto ili waende mbio, ili wakupe baraka.
Kabisa. Kabisa.
Hata usema vibaya mwache. Naye mtu jua akikusema vibaya nayo baraka hiyo. Kila saa huwezi kusemewa mazuri. Sijui unanielewa dogo zangu?
Kabisa.
Yaani ukiona unasemewa mazuri wewe bado. Lakini mtu akikusema mabaya hizo ndio baraka. Labda leo nikwambieni, nyinyi unajua bado wadogo hamuelewi.
Yaani mtu akikusema
Vibaya ndio baraka hizo za Mwenyezi Mungu. Ukiona mtu anakusema mazuri huyo muongo.
wewe kumbe mjomba leo unatuambia kwamba tukubali yale ambayo tunaambiwa hata kama yanatuuma.
Leo ndo nakufafanulieni dunia. Kubaliane nayo. Mtu akikusema vibaya ndo mazuri. Akitusema vibaya unajua jinsi gani uamke kesho kivingine.
Kivingine.
Kuliko mtu akikwambia hapo umepatia, utalizika.
Utalizika.
Lakini ni bora mtu akwambie tu wewe sikupendi. Yaani sitaki hata kukuona mbele yangu. Basi ushajua jinsi gani ya kuishi naye. Kuliko kukusalimia mara tatu tatu afu ana roho wewe hujui, ni mbaya. Ndio nakwambia usimuogope mtu anakusalimia kwa siku hata mara tatu au mara nne. Ni mbaya sana. Kila siku nawaambia watu, mambo vipi bwana, umeamkaje? Leo twende kule. Ah, vipi bwana, hatuendi kula kule kwa jana. Ah, ngoja niagize. Huyo si binadamu, mkatae. Oya, mkatae. Mwambie nimeshiba. Au leo bwana nimeshiba tangu nyumbani. Hatuendi kule. Ah, leo siendi bwana, leo nina shughuli zangu za kwenda kukata miti. Au mtoe kabisa kwenye mudi, bwana naenda kupalilia kaburi la mjomba wangu basi. Maisha yanaenda.
Leo tumeona tajiri bwana amefika hapa, amekupa zaidi ya dola 1,000.
Nyingi.
Nyingi sana.
Kwani wasomi milioni ngapi? Mpigeni hesabu zenu.
Dola 100 ni kama 200,000 na pointi. Sasa kwenye dola 1,000 hapo ni mtihani huo mjomba Doto.
Hela nyingi kwa kipindi hichi cha binadamu jua linavyowaka, naheshimika popote nikienda.
Kabisa.
Wazungu wanakuambia respect.
Mdogo wako Nasibu Abdul Diamond, video yake mpya ya nani, amewashika watoto wa Tegetakds, na wale watoto sasa hivi ni maarufu vibaya mno, kila mtu anahitaji kuwagusa. Umekuwa na hii chemistry pia kuwashika watu na wakawa maarufu. Hebu mzungumzie kwa uchache tu mdogo wako Diamond Platnumz.
Ngoja nikwambie, labda nikwambieni, Nasibu ndo bingwa wa mziki, ndo mfalme, ndo baba wa mziki. Lolote analolifanya Diamond lazima liangaliwe dunia nzima. Sio, unanielewa? Kwa yule mwacheni, yule ndo tayari kashakuwa ndo ufunguo wa maisha ya vijana, yeye ndo anaonyesha njia ya wasanii. Piteni humu ninakopita mimi baba yenu. Kwa hiyo Diamond si mtu wa kumzungumzia kila saa kila saa kama unavyozungumza watu Fudenki. Ni mwanamuziki mkubwa ulimwenguni duniani. Yeye ndo anaiwakilisha nchi. Kwa hiyo unapomzungumzia Diamond jua unamzungumzia mtu gani? Unazungumza system gani ya kidunia? Kwa hiyo yule ndo mtu mkubwa kwenye musician za muziki, ndo mfalme na ndo baba.
Lakini mara ya mwisho tulimwona mdogo wako Rayvanny pia alikuingizia dola kama hizi.
Yule tena ndo ananipa sana dola.
Alikuwa hapo anaga mambo mengi.
Katika wasanii wanaonikubali wadogo zangu Rayvanny. Rayvanny kila kiniona brother anavuta begi. Sasa lazima nimkubali yule. Hata nikimwona mtu anamuongelea kikoronyongo namtoa nishai kwa sababu kanyooka. Anaogopa, hana matatizo na mtu.
Rayvanny amenyooka sana.
Wanyakyusa wote wamenyooka, wanaga uongo uongo. Sababu anajua nishajipata ni bilionea nina hela. Sasa amchukie nani? Na akiangalia kazi zake zote kaka yake Dottomagari akitoa tu AP mpya lazima niambie brother, sema nayo hiyo, selebuka nayo hiyo.
Kutoka nayo mjini.
Na mimi naenda nayo na kweli dunia.
Na ulivyokuwa na kijiji mtandaoni hatari.
Kijiji kinanisubiria tu kipi nilichokifanya leo.
Watu wanajiuliza mara nyingi sana Doto, umekuwa na baraka hiyo sana. Tumeona uko na mdogo wako Rayvanny, lakini pia umesupport baadhi ya kazi za Rayvanny. Nadhani hadi kwenye video pia Rayvanny alikubariki. Watu wanatamani kujua ukaribu wako na Rayvanny, ulikuja kwenye kazi tu au toka muda?
Mdogo wangu toka muda tuko naye mtaani, labda nikwambie Rayvanny maisha yake ni ya ukweli.
Saa 6:30 au saa 7 kasoro dakika 10 lazima aje kula chips za kwa Shilima hapo. Tofauti na wasanii wengine wanajisikia, lazima aje hapo nyuma.
Hapo nyuma.
Na akifika ni mtu wa kawaida tu, kashusha kioo chake anaagiza chips zake za 3000 2000. Kwa hiyo lazima kabla hajafika kwenye banda la chips, akifika hapa asimame. Brother, naenda kwa Shilima kwa mzee, tukutane hapo, maisha yanaenda.
Na ukaribu wako na Mkude, kwa sababu nimefuatilia peji yako pia nimeona ulishawahi kupiga picha muda mrefu sana mkiwa mmekaa na Mkude.
Bana, pale long time sana.
Miaka mingi sana inaonekana.
Pale mdogo wangu ndo bado hatajaingia Simba.
Mjomba, hata ile pensi nilivyoiangalia ile.
Oya kitambo mimi sijitambui pale, nachukua vya watu. Sasa mimi si mwanangu Jona nimemlea. Unajua mimi na Jona nyumba zetu ziko hivi. Jona kazaliwa hapa, mimi nimezaliwa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo Jona ni mdogo wangu mimi. Tena mdogo wangu kabisa. Anaweza kusema hata mwanangu. Sababu mimi rafiki yake alikuwa baba yake ndo rafiki yangu.
Baba yake mzazi.
Baba yake ndo rafiki yangu. Na mama yake Jona ndo dada yetu sisi. Sababu sio watu wa Nyamwezi, watu wa Tabora. Kwa hiyo respect kubwa. Baba yake rafiki yangu, mama yake dada yetu wa Nyamwezi. Kwa hiyo ndugu upo mkubwa. Kwa hiyo Jona anazaliwa namuona mpaka tunafikia hivi wazee. Kwa hiyo nikaipost ile picha kuonyesha watu, jamani maisha tumetoka mbali.
Msituone hapa.
Msione hapa au msimuone Jona kapata hela zake mkamuona kapata kiurahisi. Alikuwa anashinda mtaani tu. Tunahangaika. Brother vipi maisha yale jump jump no position. Kwa hiyo tuheshimiane. Kwa hiyo hata Jona pale alipofikia mimi nashukuru Mungu. Kwanza siamini kama Jona angefikia vile. Kwa maisha tulikuwa nao mtaani.
Kwa nini mjomba unasema uamini?
Maisha tulikuwa nao ya tabu.
Maisha magumu.
Maisha magumu. Tunajua maisha yetu ya mtaani tunajifunza kabla ya kusoma. Wewe vipi babu? Sasa leo Jona tajiri, sinamshukuru Mungu. Au mimi naona ananiona kaka yake influencer Jona, anashukuru. Yaani mimi labda Jona ndo amini kabisa kwangu. Doto kawa influencer, mimi siamini. Yaani amini. Doto huyu. Mimi Jona ndani kwa kiacha pochi yake naipitia. Brother kapita. Sasa leo na brother tunakaa pamoja tunazungumza. Ni vitu vikubwa vya heri hivyo. Niko ofisini, natoka ofisini, natoka ofisini. Niko na wanahabari hapa interview. Kwa hiyo ni vitu vya heri. Yeye mwenyewe kila akikaa akiangalia.
Akiacha bosi.
Oya napitia. Jona kidogo hela alianza kuzishika zamani bado mdogo. Si unajua Simba siku nyingi walimpokea.
Kabisa walimchukua muda mrefu.
Na yeye ndo alikuwa dogo wa mtaani, kwa hiyo alienda sana duniani. Sababu Jona kaingia Simba mdogo. Ndio maana kapata hela siku nyingi nyingi. Jona yani ndo watu wa kwanza kuingiza kwenye Simba madola. Kwa hiyo ana hela nyingi tu Jona mdogo wangu. Ndio maana katulia, anakula mafo yake, kaikeza sana. Yule sikimuuni mtoto wa mjini wewe.
Anajua.
Jona ushawahi kumuona kavaa suruali ya kitambaa? Sasa kwa hiyo ana maintain hela. Mgumu kwenye hela, anajua maisha yalotokea, kwa hiyo lazima aekeze. Wageni kibao Isa, unakimbilia kwenye majumba kwanza baada ya kuripoti kwenye magari ndio amekufaa uonekane ukapata nyumba. Hivi wewe ngoja nikwambie haya maisha Isa. Wewe mwenyewe wakati hujaanza maisha unatumwa na watu unaona watu kama vile unawaibia. Lakini umejipata, jaribu kuwapa watu ajira. Kwenye nyumba wawe watu wa kusimamia, wewe kazi yako ndio jioni kuangalia finishing. Huku na hivi mtu kaleta hela kutoka Simiyu, akusubiri wewe. Watu wanakuja kwa jina langu. Kwa hiyo wanataka upendo. Hivi magari yanauzwa na watu wangapi hapa Dar es Salaam? Lakini mtu kashika masaa mawili kazi yako kupokea simu na kuja na kuja. Haya mambo ipo siku atakukosti. Mtu ataleta begi la dola unakutukija hapa kashaenda sehemu nyingine. Hata kama ndio unauza majumba kile itakuuma kwa sababu hela imekuja bila taarifa. Jaribu kuheshimu mteja, jaribu kuheshimu principles za kazi, jaribu kuheshimu muda wa mtu Isa. Watu wengi wanasema sasa hivi unatukana mtandaoni, umekuwa jeuri. Juzi umemtukana mtu umemwambia hana akili. Wewe ndio kumwambia mtu hana akili. Wewe ndio mwenye akili. Njoo bwana ofisini, watu wanakusubiri, watu hawana muda bwana. Watu wanataka kama wakulima, lakini wana muda, wanawahi kumwagilia maji mazao saa hizi. Haya. Acha bwana, kuwa na adabu bwana. Wewe bado Isa. Jumatatu unaenda benki ukafoleni. Jamani nimepata hizi. Tena bado unashindana na watu wafanya biashara.
Bongo Trendy TV.